Niko nchini Yemeni katika jiji la Sanaa. Nje ya jengo moja naona waandishi wa habari wamekusanyika. Wamemweka katikati mtu anayeongea. Mtu huyu anasema, vikosi vya baharini vya Yemeni vimeshambulia kwa makombora meli za Marekani na Uingereza katika pwani ya Yemeni. Navutiwa na mtu huyo na naenda kuangalia ni nani huyo anayeongea. Nakuta ni Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Yemeni. Anaendelea kuongea. Makombora yetu yamepiga kwa usahihi meli ya mizigo ya Marekani ijulikanayo kama Nasia na nyingine ya Uingereza yenye jina la Morning Tide katika maji ya Bahari Nyekundu. Alitulia Yahya Saree, akavuta pumzi kidogo, kisha akaendelea kusema, mashambulizi haya ni jibu kwa chokochoko za Marekani na Uingereza na zisubiri majibu makali zaidi toka katika jeshi la Yemen kutokana na mashambulizi yao ya hivi karibuni dhidi ya nchi yetu. Aliongea kwa hisia kali Yahya Saree. Yahya Saree aliendelea kusema kwamba operesheni dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli zitaendelea hadi pale utawala wa Kizayuni wa Israeli utakapokomesha jinai zake dhidi ya Palestina wa Gaza. Alitulia Yahya Saree akionekana kukasirika kweli kweli. Kisha akamalizia kwa kusema, mapambano haya hayatakoma hadi pale vikosi vya Israel vitakapoondoka Gaza na kuacha kuwaua Wapalestina na kuacha kuwaangamiza Wapalestina kama wanavyotaka wao. Aliongea Yahya Saree na kuondoka katika eneo lile kuelekea kwenye gari lake. Ikumbukwe kuwa Jumapili na Jumatatu ndege za kivita za Marekani na Uingereza zilishambulia maeneo tofauti tofauti ya Yemen, ambapo ziliathiri maeneo 36 katika nukta 13 za maeneo tofauti tofauti nchini humo. Ndio maana jeshi la Yemen linasema litalipiza kisasi kwa mashambulizi hayo.